Yes, it's another time and another story kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Ni mimi mtangazaji wako yule Shineda himself. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Na leo niko na Love Juakali, ndio mtu pekee ambaye leo tunapiga naye story kuhusiana na mawili matatu kuhusiana na yeye. Unajua kuna clip zake zina trend sana mitandaoni. Ndio huyu hapa tuko naye leo. Mambo vipi Love?
Poa, mambo mzima?
Mambo poa mzima? You good?
I'm good.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mimi nataka kwanza ile clip ambayo imetrend sana mitandaoni ile unaongea, "Hey bwanangu mimi sikanipigia simu. Mwanzo nimesijui na nini?" Waonyeshe kidogo jinsi ambavyo ulikuwa umefanya.
Ana, nikwambie sasa, ex wangu ndo kanitext, kanitumia esa, nataka turudiane. Nampeleka wapi mimi yule?
Love, maliza mpaka mwisho, hujaishia hapo bwana, acha mambo yako. Wewe hujaishia pale. Piga mwanzo mwisho.
Okay, ana bwana wangu ndo kanitext, yule ex wangu kanitumia yes, hata sijamjibu, anataka turudiane, oh I miss you, sijui nini, maneno kibao. Mimi mwenyewe hata simtaki sasa hivi,
Unamvimbia.
namvimbia.
Huwa una miss ex zako sometime?
Ah, hapana, hapana.
Kwa nini?
Ex ni ex. When things are gone are gone.
Kwa hiyo akishamaliza imeisha.
Kila mtu na mpito wake. Alianza Nyerere akapita, akaja Mwinyi akapita, Mkapa akapita, Kikwete akapita, Magufuli Mungu akampenda, kaja Mama Samia. Kwa hiyo kila mtu akishaenda na wakati wake anaenda.
Hatuangalii nyuma chochote.
Aya, tuangalie nyuma, tuna kazi ziendelee tu, tuendelee mbele.
Unaonaje baada ya kuwa Loveness kuwa maarufu na ni mmoja kati ya wasanii wa kike sasa hivi ambao wana trend sana mitandao ya kijamii, wanazungumziwa sana. Kwako wewe unaichukulia vipi?
It's normal sababu before hujatoka lazima ujiprepare mentally, psychologically kukabiliana na vitu kama hivyo. Yes.
Kipi ambacho kimeongezeka au kipi ambacho kimebadilika kwa Love?
Vingi vimebadilika, exposure ni kubwa sana. Naweza nikakutana na mtu simjui mtu, tunakutana na kuchekea, samani wewe ndo fulani, like yeah, exposure ni kubwa sana. Yes.
Basi unaona ndo mimi hapa Love sasa mwenyewe.
Yeah, lakini mimi siwezi kuvimba kama hivyo kwa watu. Yes.
Tumekuona Lamata amekuwa kwenye Jua Kali na ijua haikuwa rahisi. Tupe story kuhusiana na hilo. Ilikuwa vipi kwa upande wako mpaka Lamata akakukamata, akabana kupa shavu pale, sasa tunaondoka?
Lamata alinipata first kwanza kupitia clip ambayo ilikuwa imetrend Instagram. Then ndo akani DM, nikamwambia lakini mimi siwezi kufanya kwa sababu kwenye familia yetu hakuna mtu ambaye kufanya haya mambo. Ikabidi kwanza nikaongea na mzazi wangu. It took me sometimes kumconvince, ndio akanikubalia, nikamrudia Lamata, nikamwambia okay, my mom said yes, kwa hiyo tuangalie what's next. Yeah.
Kwa mipango ikaanzia hapo.
Yes.
Na wewe binafsi matarajio yako ni nini baada ya kuanza kuigiza filamu? Maana filamu tunajua ni kiwanda ambacho kina ukubwa wake kwa Tanzania. Matarajio yako ni nini?
As I said kwenye ile launching ya Jua Kali, I'm a character and I'm here to stay. Ndio kwanza nimeanza, yani ndio kwanza jua linaanza kupambazuka. Kwa hiyo wategemee mengi mengi mno kutoka kwangu. Ndio.
Na swali la kizushi nataka nikuulize. Kuna movie hapa ya Wema Sepetu, kuna movie ya Irene Uwoya. Unatakiwa chague movie moja uiangalie siku nzima, utachagua ya nani na kwa nini?
Hiyo movie inahusiana na nini? Hiyo movie.
Ni movie tu, yani issue ni Wema Sepetu kuwepo kwenye ile movie. Hata ihusiani na chochote kile. Na movie imehusu tu Irene Uwoya, ihusiani na vyovyote vile.
Mimi ni mvivu kuangalia TV jamani. I think I'll just go out and take a run.
Jamani.
Kweli.
Utaangalia hata mmoja?
Nitaenda tu kutembea.
Hapana, si kweli.
Kweli.
Nani amekuinspire ambaye ulikuwa unamtazama wakati kabla hujapata mashavu ya kuanza kuigiza filamu? Kwa sababu mimi natamani sasa kuwa kama yule pale.
Before Lamata mimi jamani sijawahi kuwaza kuwa mwigizaji. Na wala sijui ile kukaa kuangalia sijui series hizi za Tanzania, sijui. Naweza nikaangalia tu labda nikute watu wanaangalia hivi TV. Okay, tunaangalia sijui tamthilia. Nitaangalia tu kidogo, lakini I've never been interested na yani ile sijui now nikafikiria like one day nitakuja kuwa actress, hapana. Yes.
Kwa hiyo kabla hapo ulikuwa unafanya nini kwa hiyo?
Nilikuwa
Wapi?
nasoma chuo Moshi.
Chuo gani?
Kinaitwa Stefano.
Inahusu nini na nini?
Nilikuwa nasomea community development.
Kwa hiyo tutegemee pia siku moja utaenda kufanyia kazi kile ambacho umekuwa umekisomea.
Yeah, nitaendelea kufanyia kazi. Na bado pia nakifanyia kazi sababu development ni kuleta maendeleo. Kwa hiyo through Jua Kali pia bado naleta maendeleo na kuelimisha jamii.
Yes.
Mitandaoni kuna mengi lakini hapo unakutana nayo. Wewe unachukizwa na nini zaidi kuhusiana na haya masuala ya mitandaoni, mitandao ya kijamii?
Negativity, mtu anatoka tu huko, mtu hajui what, yani kitu kimeanzia wapi, kimeishia wapi, anakuja tu na negativity yake ya bad commenting, anakuja kucomment kwa mtu, sio vizuri. You don't know what's behind the scene.
Wewe unakutana nazo sana hizo.
Yeah, ziko nyingi, like mtu unaweza kapost picha, most of the time naweza kapost picha, mtu anakuja, "Dada fanya zoezi upungue," sijui nini, like nimewahi kukwambia nataka kupungua au nimewahi kukwambia natamani kuwa mwembamba? No.
Kwa hiyo asahau.
Hiyo kitu asahau kabisa. Hata kuja kuniona mimi kuwa mwembamba. Na sijawahi kuwa mwembamba. Yaani FYI, sijawahi kuwa mwembamba toka nimezaliwa mpaka nimefika hapa. Yes.
Kwa komenti zao si pungua, si nini, si lolote, si chochote kwako.
Yes, they can keep them to themselves. Labda wao ndo wafanye, labda kama yeye anaona anachukizwa na mwili wake, anatamani kupungua au kunenepa, afanye something on their life.
Ila sio kwa Love Juakali.
Yes, mimi sijawahi kutamani kupungua jamani. Yaani I'm sorry. Mtanisamee. I'm very sorry. Sijawahi kutamani kupungua.
Hata kidogo.
Na wala yani mkija kushauri naweza tu nikakuitikia sawa. Haya, nimekuelewa, lakini you just eat healthy, kukaa vizuri basi.
Lakini Loveness mwenyewe aka.
Lakini sio kupungua kuwa mwembamba.
Never.
Never.
Ulichukuliaje baada ya kusikia taarifa au kuona mwili mpya wa Wema Sepetu naye aliyofanya surgery amepungua kidogo, mwili wake umeonekana uko umesimama hivi?
Yale ni maamuzi yake binafsi, maybe mwenyewe rohoni alitamani kupungua. Kwa hiyo ndio maana akaamua kufanya hivyo. Sababu mtu huwezi tu from nowhere nikaja nikakushauri wewe, fulani umenenepa pungua, au fulani umekonda sana pungua.
Kwani nishakwambia mwili wangu unaniwasha mpaka
Ndio hivyo, sijawahi kuambia unaniuma au unanielemea siwezi kutembea, au sijawahi kuomba hata forklift ya bandari siku moja ije kuninyanyua. Hapana.
Alafu jamani una vituko. Okay. Boyfriend wako alichukulia vipi baada ya kushine hivi kama hivi? Alikuwa anataka comment zipi?
I'm single.
Hey.
I'm single.
Love.
Na ulishaniuliza nikakwambia I'm single.
So big ciao.
I'm single.
Jamani acha masiara. Naringa sana.
Siringi, I'm single. Priority zangu hazija focus na kuwa na boyfriend sasa hivi. Yes.
Ila ulishakuwa naye.
Nilishakuwa nao. Nikisema naye ni uongo, nao.
Nao. Kibao tu.
Wengi.
Wewe unazingatia nini unapokuwa kwenye mahusiano na mtu?
Communication.
Zaidi na zaidi.
Yes.
Why communication? Mbona kuna mambo mengine ya msingi kuliko hata communication labda?
Communication ndo kila kitu. Msipokuwa na maelewano mazuri na masikilizano, hamna kitu.
Unafurahia kuwa single?
Very happy.
Kipi ambacho kinakupa furaha zaidi wakati uko single?
Vingi tu. Commitment zinataka moyo. So when I'm single, I'm not committed to anybody kwamba I can do anything at any time. Muda wangu na mapendekezo yangu. Yes.
Kwa hiyo wakuache kidogo.
Yes.
Pumzike.
Yeah.
Bisha ameniambia pale kuna issue ambayo unafanya sasa hivi. Hem, tuzungumzie ni issue gani ambayo unafanya hii masuala ya chakula sijui na nini?
Yeah, I have a food line ambayo tuna provide visheti, we sell bites kuanzia kilo na small packages.
Hivyo tu. Bei zake iko wapi na nini? Tutaka kufahamu zaidi.
Tuna page yetu Instagram inaitwa love_visheti. Tunaanza kilo inakuwa 10,000, then kuna package ya 5,000, kuna package ya 1,000, kuna package ya 2,000 na bei ya chini zaidi ni vya 500. Yes.
Unasikizaga muziki?
Ndio.
Muziki wa msanii gani ambao huwezi kusikiza kabisa kwenye simu yako?
Reggae.
Why reggae?
Sijawahi kuuelewa.
Jamani.
Sijawahi.
Kama unaendana nao ule muziki.
Ah, no thank you. Nitake razi.
Sitaki. Kama unaendana nao kabisa wewe love.
Hapana.
Wasanii wa kibongo bongo unafuatilia?
Yeah, somehow. Sijasema in deep, no, somehow.
Nani nani nakuvutia zaidi?
Mimi nyimbo niisikie tu hivi kwenye radio basi. Nikaza maana naweza nikaisikia tu lakini sijui nani ameimba.
Oh, hata kina Alikiba, Harmonize wafahamu make.
Fahamu wote.
Sasa kwa nini tena unasema eti mpaka uisikie?
Yeah, si ndio hivyo kwamba mpaka nisikie kwa mtu sema oh, nani? Ah, hiyo kaimba leo, okay, inaitwaje fulani? Okay, sawa. Ndio nitaitafuta.
Ushai
So ile mtu ametoa nyimbo leo na mimi niijue.
haiwezekani kabisa. Kwa hiyo hivi ushachezaga michezo ile ya kukopa ile vikoba na nini?
Vikoba sijawahi.
Unahisi kwa nini watu wengi sana wanaogopa sana maisha ya kukopa yale?
Kudaiwa sio kitu kizuri.
Na dawa ya deni ni kulipa. Sasa kuna mwingine, unajua mtu, people we differ. Mimi naweza nikakukopesha wewe ukanilipa mimi on time, ila wewe unaweza kuja ukanikopesha mimi nikawa sina haya, nikakuzungusha nikakwambia njoo leo, njoo kesho, subiri kidogo hivi hivi. So people we differ. Na hela amnaga urafiki kwenye hela. Watu wanavunjaga mpaka undugu. Yes.
Yaani ukimdai mtu kama umemkopesha, jiandae, unakosa hela, unakosa urafiki.
Yes, ukitaka ubaya dai chako ulishaambiwa.
Jamani. Kitu gani ambacho tukijui kuhusiana na Loveness? Leo aongea hapa, share na washikaji zake na mashabiki zake wanaomtazama sasa hivi.
Mimi ni mtu mmoja ambaye niko very charming, very charming. Na sio rahisi kukwazika na hivi vitu. Yaani mpaka mimi umenikwaza basi you have pushed mpaka my last button mpaka nimekasirika. Yes.
Lakini hata ufanye nini?
Yaani I'm very charming na very rafiki, friendly. Yes.
Sasa mimi nashukuru kwa muda wako bwana Love. Instagram akupataje na nini?
Watanipata kupitia page yangu ambayo inaitwa love_Juakali.
Kwa nini kwanza umeka private?
Kwa sababu ile ndio ilikuwa ni my personal account. Kwa hiyo bado sijai switch kwenda kwenye professional account. Ila very soon nitakuwa switched to professional account.
Ni msanii, kuna wengine nataka kukuona bwana. Sasa mimi nimefika tena pale naangalia da. Ina maana tena yuko private.
Yeah, nitai switch kwenda kwenye professional account very soon.
Basi asante sana Love.
Asante na wewe pia. Kazi njema.